Ukisikia Real Madrid wanajuta, basi tambua kwamba wanajuta baada ya kuweza kumuuza kijana huyo ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika klabu ya Arsenal the Gunners. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Martin Odegaard, kijana ambaye mpaka mwaka 2021 alikuwa ni mchezaji wa Real Madrid, kisha wakaamua kuwauzia Arsenal moja kwa moja. Twende sote tuweze kuiangaza historia ya kijana huyu kutoka pale nchini Norway. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Martin Odegaard alizaliwa mnamo tarehe 17 Disemba ya mwaka wa 1998. Hivi sasa ana umri wa miaka 24. Alizaliwa pale katika mji wa Drammen nchini Norway. Baba yake anafahamika kwa jina la Hans Erik ambaye zamani alikuwa ni mchezaji, lakini pia mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Lene Cecile. Huyo ndiyo mama yake mzazi. Wazazi wake walikuwa wana biashara kubwa kweli kweli ya nguo, kitu ambacho kiliweza kufanya maisha ya Odegaard yawe standard, kwa sababu familia yao ilikuwa ipo saizi ya kati kiuchumi, kwa maana kwamba kile kitu ambacho alikuwa anakitaka alikuwa akipatiwa, hivyo aliweza kupata matunzo bora kweli kweli. Lakini Odegaard alipokuwa na umri wa miaka 6 alianza kucheza mpira katika klabu ya Drammen Strong, ambapo klabu hiyo iliweza kupenda kipaji cha mtoto huyo, na siku moja wazazi wake walikwenda kutembelea katika maskani ya klabu hiyo, wakakuta uwanja hauridhishi, hivyo wakatafuta wazazi wengine ambao watoto wao wanacheza katika klabu hiyo, lakini pia kwa wadau wengine wa mpira waweze kuchangisha changisha wapate fedha kwa ajili ya kuweza kukarabati uwanja ambao watoto wao wanachezea. Hakika wazazi wao waliweza kufanya shughuli kubwa kweli kweli, kwa sababu uwanja wa klabu ya Drammen Strong uliweza kurekebishwa na wazazi, ikiwa baba yake na Odegaard pamoja na mama yake na Odegaard wakiwa wana mchango mkubwa kweli kweli. Kutokana na maboresho hayo, Odegaard alikuwa akifanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu tayari kiwanja kilikuwa kiko vizuri, kilikuwa kina nyasi bandia, kikawekewa nyasi bandia, kila kitu kikawa vyema, vifaa vingi vya michezo vilikuwepo. Hivyo Odegaard alikuwa akifanya mazoezi kwa jitihada kubwa kweli kweli, akitamani kuja kuwa mchezaji mmoja mkubwa wa pale nchini Norway. Katika klabu ya Drammen Strong hapo Odegaard aliweza kucheza tangu mwaka 2005 mpaka mwaka 2009. Baadaye akaweza kusajiliwa na klabu ya Strømsgodset mwaka 2009 hiyo mpaka mwaka 2014, ambapo akaamua kumpandisha katika timu ya kubwa ya Strømsgodset, ambapo alikuwa ni kijana bora kweli kweli, kijana ambaye alionyesha kiwango kikubwa kweli kweli pale katika klabu ya Strømsgodset, na hapo klabu ya Real Madrid ikamtumbulia macho kwa msimu tu mmoja aliocheza katika klabu ya Strømsgodset. Kwa hivyo mwaka 2015 akasajiliwa na klabu ya Real Madrid. Hakika wazazi wa Martin Odegaard walifurahi sana baada ya Odegaard kusajiliwa na klabu ya Real Madrid. Hivyo Odegaard akapata baraka zote za wazazi, kisha akaelekea nchini Hispania. Lakini alipofika nchini Hispania aliweza kutolewa kwa mkopo vilabu mbalimbali mpaka mwaka 2021. Saini yake ilikuwa inasomea Real Madrid, lakini alipita vilabu kama Vitesse, Real Sociedad na Arsenal, ambapo alipofika Arsenal aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, na mwaka 2021 Arsenal wakaamua kumnunua moja kwa moja na Madrid bila hiana, wakaweza kuwauzia Arsenal Martin Odegaard, ambapo kwa sasa ni mchezaji bora kweli kweli, mchezaji muhimu, mchezaji ambaye ndiye captain wa timu ya Arsenal inayofanya vizuri pale nchini Uingereza. Tukirudi katika timu yake ya taifa ya Norway, alianza kucheza katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 15, 16, 17, 21 na mwaka 2014 akapandishwa kucheza timu ya wakubwa ya Norway. Ukumbukwe tu timu ya taifa ya Norway anachezea mkali bwana Erling Braut Haaland. Hivyo Haaland pamoja na Odegaard ni watu ambao wanacheza katika timu moja. Je, ikiwa kama wewe ndio boss wa Madrid, ungeweza kumwachia mkali bwana Martin Odegaard kirahisi kama ambavyo waliweza kumwachia? Niandikie hapo chini ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.